Atarejesha kwetu. Sasa hebu tuangalie mambo machache katika imani ya Waadventista wa Sabato, na hasa katika changamoto zinazoendelea kutokea za maisha ya familia na ndoa. Mambo unayotakiwa kuyafahamu juu ya ndoa Mwadventista Msabato. Mambo unayotakiwa kuyafahamu. Moja, yapo mambo kama kadhaa manne matano hivi, kama tutakuwa tunayako kama saba hivi, hata usipomaliza yote sio mbaya. Moja, sasa nataka kufundisha juu ya kanisa letu na imani yetu ya msingi ile ya 23 inayozungumza juu ya kaya na familia, kwamba ndoa ni muunganiko wa watu wawili wa jinsia mbili tofauti. Hiyo ndio inaitwa ndoa. Unaposema familia ni kuanza kujumlisha na watoto ambao ni mwanaume na mwanamke. Na kanisa letu la Waadventista wa Sabato katika swala hili, ushoga unaoendelea na usagaji, kanisa linapinga vikali na ni dhambi kama zilivyo dhambi zingine. Na kanisa letu linafundisha kwamba mahusiano ya watu wa jinsia moja ni makosa yaliyosababisha Mungu akaangamiza ulimwengu katika vizazi vilivyopita wakati wa gharika, wakati wa Sodoma na Gomora. Na hivi tunachotakiwa kuelewa kwamba mpango wa Mungu ni mwanaume na mwanamke, ndio fundisho la kanisa, na sisi hizo ndio tunaita familia. Ukishasilisha familia, maana yake umejumlisha watu kadhaa hapo ndani, baba, mama, watoto na nini. Hilo la kwanza ni la muhimu sana kuweza kulifahamu kama Mwadventista Msabato, na kwamba kanisa linapinga ushoga na aina zake zote kwa namna ambayo ni mbaya. Na naomba ufahamu pia kwamba tunapopinga ushoga haina maana kanisani haumo. Umo wamo, maana ni dhambi kama zilivyo dhambi zingine. Ni dhambi zingine kama tunavyosema ushoga na mambo mengine ni uzinzi uliokuburu, uliokomaa. Kwa hiyo wapo watu. Sasa sisi kama Wakristo, hebu tunapoendelea kufundishana, kuelekezana, Mungu atusaidie ili tusiingie kwenye kosa hili ambalo ni tishio kubwa la ulimwengu leo. Watu wanadai haki zao. Watu wanadai haki zao. Yaani kuna dhambi ambayo inadaiwa, maana Mungu anajua kwamba hapa ndipo atakuwa amemaliza akili zote za binadamu. Hilo jambo ni jambo ambalo ni muhimu kabisa kwa kanisa na kwa watu wake, sisi kama Wakristo kulielewa ili tujiepushe kwalo, na bado ushindi ni kumwalika Yesu atusaidie. Lakini jambo la pili liko hivi, ambalo Waadventista na kanisa kwa ujumla tunaliamini na kulifundisha kwamba Mungu alipoumba Adamu kwa mujibu wa Biblia ni tofauti na alivyoumba Hawa, yani mwanamke. Adamu alitoka kwa mavumbi na mwanamke alitoka kwa ubavu wa mwanaume. Unajua kwa nini iko hivyo? Lakini pia hawa watu, Adamu alipokuwa anaumbwa alimuona Mungu kwanza kabla hajaona kitu chochote. Na mwanamke alipokuwa anatolewa, Mungu ametoa ubavu kwa mwanaume, alipokuwa anamuumba mwanamke alimuona Mungu kwanza kabla hajamuona mwanaume. Yaani iko hivi, wakati Adamu ameumbwa, waliongea na Mungu, afu Mungu akamlaza usingizi, akachomoa ubavu akaufanya mwanamke. Kwa mwanamke na Mungu, Biblia haijarekodi, Nabii Musa hajarekodi. Na Mungu yapo aliyoongea naye kabla hajamuona mwanaume. Na ndipo baadaye anapokuja kumwamsha mwanaume, mwanamke anamshangaa mwanaume na mwanaume anamshangaa mwanamke. Ndipo Mungu anawafungishia ndoa. Kanisa la Waadventista wa Sabato tunaamini na kufundisha kwamba kwenda mbinguni hakuna mtu anayeweza kumzuia mwenzake, kwa sababu kila mmoja anawajibika kwa Mungu peke yake kwanza. Na ndio maana kwenye ndoa unapoishi kama Mkristo, unaweza ukaishi na mume ambaye hana mpango wa kwenda mbinguni na hawezi kufanya usiende mbinguni, hata kama atakuletea shida na mateso mengi, lakini mbinguni unao nafasi ya kwenda, kwa sababu mahusiano yako na Mungu hayazuii na mtu mwingine. Ndio maana Mungu kila mtu alimuumba peke yake, hakuomba wakatokeza wote wawili, na hakuna aliyeweza akatoa huzuni kwamba mimi mbinguni Mungu tunajua ningefika kwa sababu mume wangu alinizuia. Hakuna kitu kama hicho. Na ndio maana Yesu mwenyewe alisema ni afadhali mtu atangue ndoa yake kwa sababu ya Mungu kuliko kulinda ndoa inayompinga Mungu. Ndio maana tunapata zile sababu kama tatu za kuoa, anasema mtu aliyetelekezwa kwa sababu ya imani akaachana na mume au mke kwa sababu ya imani anaruhusiwa kuoa.
Sababu ya imani. Paulo aliandika alipoandikia Wakorinto, na Yesu mwenyewe alikuwa amezungumza masuala haya. Kwa hiyo tunachoamini kwamba mahusiano ya ndoa hayamzuii mmojawapo kwenda mbinguni. Ndio maana ukiishi na mwanamume mlevi ambaye hasali, haina maana mbinguni utaenda. Mbinguni utaenda. Maana uhusiano wako na Mungu hauzuii na mwingine. Na katika hili tunaamini kwamba mume na mke ni mwili mmoja, ila sio roho moja. Kwa hiyo hilo fundisho la familia la ndoa tunalifahamu vizuri kwamba hapo kila mmoja anasimama peke yake. Na ndio maana tulipozungumza kwamba tunapojifunza changamoto za maisha ya ndoa, unatakiwa wewe mwenyewe kama mhusika ujiombee wewe. Maana kila mmoja atawajibika mbele za Mungu. Na ndio maana Adamu alimuona Mungu kwanza na baadaye ndipo akuja kutana na viumbe wengine, na Hawa alimuona Mungu kwanza na hatujui aliongea. Wanazuoni wengi wanasema unajua hatufahamu Adamu aliongea, Hawa aliongea nini na Mungu. Hatufahamu. Ni kweli hakuna maelezo yoyote na Nabii Musa hakuandika. Lakini wewe usidhani kwamba alimuumba tu afu basi akawa kimya kimya. Kama alivyoongea na Adamu kabla hajamuumba Hawa, alimwambia wape majina wanyama na mambo mengine akawapa majina, na hatajui naye huyu aliumbwa na muda gani kalipita mpaka baadaye anakuja kuwaunganisha ndoa. Ikiwa na maana swala la kwenda mbinguni huwezi ukazuiwa na mke wala ukazuiwa na mume, hata kama atakuletea changamoto nyingi. Hayo ni mateso ambayo tu tumeangalia tulipokuwa tuangalia kwenye somo letu la juma la maombi, kama Paulo alivyopitia. Hayo yatakuwa tu ni changamoto za majaribu, lakini ambayo kwa neema ya Yesu utayashinda.
Amen.
Kwa hiyo usije ukatoa uzuri kwamba yaani mimi nimeamua kuacha kusali. Sababu gani? Mume wangu ananizuia. Wewe unajiandaa kwenda motoni wewe. Maana kuna watu wengine unakuta wanasema kwa nini ufanye hivi? Mume wangu ananizuia. Mume hawezi kuzuia. Uhusiano wako na Mungu hauzuiwi na chochote. Yaani uhusiano wa wewe na Mungu hauzuiwi na chochote. Yaani utapitia changamoto na shida mbalimbali, lakini hauzuiwi na kitu chochote. Adamu alitoka katika mavumbi, Hawa alitoka kwenye ubavu. Adamu aliumba alimuona Mungu na Hawa aliumba alimuona Mungu. Kila mmoja anawajibika. Na ndio maana hebu kila mmoja awajibike. Unajua kila mmoja akiwajibika, ndio maana nasema kadri wote tunavyowajibika kwa Mungu ndivyo tunaenda kukutana mahali pale ambapo wote tunakutana kwa Yesu, kama vile habu inayokuwa imeshikilia spoko inavyokuwa imeziunganisha zote. Kila mmoja akimtafuta. Changamoto zinaweza kuwa, changamoto ni nyingi kwenye ndoa zetu au familia zetu, kwa sababu kuna mmoja hana mpango na Mungu. Kwa anaweza kuwa kashetani kadogo humo ndani. Sasa isikupe shida wewe. Wala ukaahirisha, wale unaoishi na mwanamume hasali na mwingine mke hasali, wala usiwe na wasiwasi. Wewe mtegemee Mungu. Kwanza moja, unaweza ukamuokoa, lakini hata kama hayuko tayari wewe utaokolewa. Kwa hilo lifahamu. Kwa hiyo hakuna uzuru ambao mtu atatoa siku ya mwisho. Na usije ukawa unajisingizia singizia. Mimi najua hata maombi siji, mume wangu ananiambia nisifunge biashara. Wewe ujiandae kwenda jehanamu labda kama ufahamu hilo vizuri. Kazana. Ni kila mmoja, ila tunashirikiana, tunasaidiana, tunasonga mbele. Na jambo la tatu, hilo lilikuwa la pili. La tatu, Mungu alipokuwa anaumba Adamu katika swala zima la familia au la ndoa, aliumba mtu mmoja na alimpa jina moja. Yaani hakuumba mavumbi mengine. Alikuwa na maana kubwa sana ambayo muda hautoshi katika swala zima, lakini alipoumba mtu mmoja kutoka kwa ubavu, kwa nini? Kwani Mungu alishiwa kutafuta kufinyanga tena udongo? Yaani anafinyanga udongo hapa na mwingine hapa, hata kama ukawai akamalizia mwingine mpaka achukue huu. Lilikuwa ni fundisho ambalo ndio maana katika kitabu cha Mwanzo 5:2 anasema Mungu akaumba mwanamume na mwanamke, akawaita jina lao Adam siku ile alipowaumba. Aliwapa jina moja. Jina moja, kwamba mahusiano hayo ndio ya karibu zaidi. Baada ya kutoka mahusiano ya Mungu, mahusiano ya pili ni haya. Kwa hiyo yanaweza kuwa na changamoto, lakini isikupe shida. Mungu alikuwa na kusudi maalum. Na Adamu ndiye aliyemwita mke jina katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 20. Nasema Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa sababu yeye ndiye mama wote waliozaliwa duniani. Kwa hiyo mahusiano ni ya karibu sana. Inatakiwa kuombeana na kila mtu akijali, lakini pia kila mmoja kama nilivyotangulia sehemu ya pili anayo nafasi Kwenda mbinguni au anaweza akamkosa asipate uzima wa milele. Kwa hiyo mke na mume ni wa karibu zaidi, ndio maana inaita mwili mmoja, ili usisahau sio roho moja, ila ni mwili mmoja. Ndio maana tunatakiwa kusaidiana, kuombeana, kutiana moyo. Lakini basi kama imeshindikana, wala wewe huna uzuri wa kwamba mimi nimeshindikana kwa sababu hizi. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapoyazingatia haya kama Wakristo kwa ajili ya maandalizi ya ule uzima wa milele. Lakini la nne ambalo ni la muhimu sana, ambalo ni karibu nilikuwa najaribu kueleza kwenye ya kwanza, walipoumbwa wote walikuwa na upendo unaofanana. Baada ya dhambi upendo haufanani. Kwa hiyo wewe na mke wako hamfanani upendo. Yaani huwezi ukajua kwamba mwenzangu ananipenda au hanipendi. Ila wakati ule upendo wao ulikuwa uniform. Lakini saa hizi hatufanani. Sasa usiulize kwamba ina maana aliyezidisha ni nani? Ni yeye mtu mmoja. Mmoja. Kilichotokea ni hiki. Kwanza upendo unaotakiwa ili upendo ufanane, lazima tuanze na Mungu wote. Na ndio maana kabla ya dhambi waliaminiana, lakini baada ya dhambi hawakuaminiana. Kama mnavyojua leo ndoa nyingi hawaaminiani. Si hata nyinyi wenyewe ni mashahidi. Baba na mama wanafanya kazi, lakini kila mtu ni wachache, sio wengi. Kila mtu ana pesa zake na akaunti yake. Sema nilisoma, usiniingilie. Na ni ndoa ya Wakristo wanazabiri vizuri, wanaimba na nyimbo za Ukristo, ila kila mtu ana vya kwake. Hawaaminiani. Si hata nyinyi wenyewe mnafahamu. Kabisa kabisa, mume hamwamini mke na mke hamwamini, na wote wanasali. Ana mashaka naye. Ni kwa sababu ya dhambi. Na hiki ndicho ili mambo yawe. Na hiyo sasa linategemeana uhusiano wetu na Mungu kadri unavyoendelea. Kadri unavyoendelea kukua na kukua, kila mmoja Mungu anavyotukutanisha ndio inawezekana. Lakini vinginevyo ni jambo ambalo si rahisi kama ambavyo unaweza ukadhani, mpaka tuendelee kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wetu wa mbinguni. Ndio haya ambayo unakuta kwenye ndoa nyingi, kama tulivyosema, watu hawaaminiani, mmoja ni mjanja mjanja. Ujaona wanaume ni wazinzi ila na mke. Ila anamuita hani. Wapi hani? Puzi mkubwa. Wewe mzinzi unasema hani? Au kamama. Haya si tunayafahamu. Ila mimi naeleza tu vitu ambavyo ni muhimu wewe uvifahamu kwamba hivi vitu vipo. Kwa nini? Kwa sababu baada ya dhambi kuingia hizi changamoto zilitokea. Ndio maana Waisraeli sasa wenyewe waliendelea kuzihafifisha. Mpaka leo nauliza Waadventista wanauliza kwamba mwanamke bwana naona hafai kabisa. Mmoja alikuwa anauliza sasa, unajua hata walikuwa hawahesabiwi. Sasa hata hujauliza kwa nini walikuwa hawahesabiwi. Yeye ameingiza mahali pasipo sahihi. Nilikuwa kule nyumbani, mmoja akaniambia walikuwa wanajadiliana, ila akaniambia si ule mjadala kama wamama wangesikia nadhani wangeaisha hata mbinguni. Mmoja akasema mimi siamini kama wanawake wataenda mbinguni. Ni msabato. Sasa mimi nadhani hawa ni hapa hapa tu duniani, wako kwenye mjadala. Maana bwana alikuwa anakuja ananiuliza kwamba si mjadala, ila kama wangesikia si tulikuwa maana tulijadiliana, wanajadiliana hao watu. Ni kwa nini? Kwa sababu ya kukosa kuelewa haya ambayo ni muhimu yafahamu kwamba hizo zote ni changamoto za dhambi zilipoingia, bado Mungu ana makusudi, mwanaume na mwanamke wote ni watu wake, na wote wanao nafasi ya kuokolewa, kila mmoja kwa mahusiano yake na Mungu. Lakini jambo la tano, ili linahusiana na ile la nne, linaendana. Baada ya dhambi, kila mmoja anaona mwenzake ndiye msababishaji wa matatizo. Wale vijana ambao hamjaoa, hakuna kitu kizuri duniani kama ndoa. Nawatia moyo muoe. Ila hakuna kitu kibaya kama ndoa. Ukikosea unajinyonga mapema. Kwa hiyo usikosee. Usikosee. La tano ni hili ambalo umewahi kuona changamoto tulizonazo hizi, lazima unafahamu hata zinapotokea kwenye familia na ujuaga hakuna anayekubali kosa.
Uliyeniletea huyu, na kwa sababu ulimleta, mimi nadhani na wewe umechangia. Mungu hakumjibu, hakuendelea. Akamuuliza mwanamke, mwanamke imekwaje? Akasema nyoka uliyemuumba. Alafu naniuliza maswali wakati unajua mwenyewe. Hakuna aliyekubali kosa. Ndio maana pia unapokuta hakubali kosa, na wewe unarudi mwenyewe, kwa nini wasikubali makosa? Na unaona wewe ndio hujakosea, ila mwenzako ndiye amekosea. Na hizi ni changamoto ambazo zimo kwenye Biblia ambazo tunaishi nazo kama walivyokuwa naishi Mafarisayo waliokuwa naomba kwamba Mungu nashukuru mimi hukuniumba mwanamke, ombi la asubuhi eti. Mafarisayo ambao walienda kwa Yesu. Si ni halali kumpa talaka? Yesu akamwambia unachofundisha sio sahihi. Kiliwakwaza sana. Ndio maana wanafunzi walipofika mahali wakasema, umesikiliza ile hotuba ya Yesu? Akasema, kama mambo yako hivi, afadhali kutokuoa. Yesu akamwambia wako waliojaliwa. Yaani walipokaa na Yesu faragha kwamba ile hotuba Yesu ilikuwa sahihi au ingeweza tukasema ndivyo mafundisho yenyewe. Sasa, kama iko hivyo, afadhali kutokuoa wewe. Mimi nifikiri unaweza ukapumwaga kwa kumfukuza. Sema hakuna biashara kama hiyo. Na Yesu akawaelekeza. Kwa hiyo la tano ni kwamba Adamu hakukubali kosa wala Hawa hakukubali kosa. Sasa sisi kama Wakristo tuwe tayari kukubali makosa. Yaani ukishaelewa kwamba hivi hapa nakataa natimiza la Adamu, Mungu nisaidie. Ndio maana unaweza kwenda kushauri kesi mkaanza asubuhi, giza likafika usiku, giza likaingia mpaka usingizi ukawakatisha tamaa, hakuna anayekubali. Kumbe ilikuwa ni rahisi tu, mmoja akikubali mambo yanaisha haraka, kwa hakuna anayekiri kosa. Alafu sisi wazazi ambao tuna watoto wameoa na kuolewa, vijana wetu hawa, hata mwenyewe umewahi kujiuliza, wale vijana wako wakikosana, mume na mke, kama kijana wako ni wa kiume au ni wa kike, wakikosana, anayekuwa mwenye kosa ni nani? Wewe unavyoona? Tuzungumzane tu kibinadamu. Yaani kijana wako wameoana, wamekosana na mke au na mume. Niwekee mfano, una kijana wa kiume amekosana na mke wake, alafu na kijana wa kike amekosana na mume wake. Unafikiri mwenye kosa ni nani, baba au mama? Mbona hamjibu? Kwani hamfahamu? Automatically tunaweka mwenye kosa ni yule mwingine, sio wa kwako. Mzee mmoja nilikutana naye asema, unajua mchungaji, vijana wanavyooana hawatusikiagi. Ameenda kuwa binti haeleweki. Ile wa kwako ndio anaeleweka. Ukienda kwa mzazi wa binti asema, we vijana mabinti zetu hawa wanatuletea vyanaume hata havijulikanagi, si vivuta bangi. Wa kwake alikuwa hawavuti eti.